Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa, hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka, hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana, hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri, Afrika ni tajiri, kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu, na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Na kama tulivyokufahamisha ni kwamba Kanisa Katoliki nchini humo limetoa msimamo kuhusu hali ilivyo kwa sasa nchini humo na tahadhari ambazo wanataka watu wachukue. Awali nilizungumza na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, Dr. Charles Kitima.
Na jukumu la kutahadharisha watu kwamba shughuli zetu zisiwe sababu ya watu kupata maambukizi ya corona, lakini vile vile kwa vile nchi yetu haijafunga mipaka, watu kutoka sehemu mbalimbali wanaweza wakaja na wakapata pia huduma zetu za kikanisa, na ni kati ya taasisi yenye wafuasi wengi nchini ambao kila Jumapili wanahitaji huduma za kiroho. Kwa hivyo tukaona ni lazima tuwatahadharishe watu kwa sababu tatizo la COVID-19 au corona, virusi vya corona vipo na ni tatizo halisi, sio tatizo la kufikirika. Tatizo lipo.
Wakati mnatoa hilo angalizo ambalo mmelitoa, hamuoni kwamba mtaleta taharuki nchini Tanzania, kwa sababu kwa muda mrefu sehemu kubwa ya wananchi kama ulivyosema hawaamini kama virusi hivyo vipo?
Nadhani watu hawezi kuwa na taharuki wakipewa maelezo, kwa sababu hatujawaambia kitu ambacho hawakijui, wanakifahamu, na kwenye jamii tayari watu wameshaanza moja moja kufuatilia na kuchukua tahadhari wao wenyewe. Sisi tunaotoa huduma za kiroho kila Jumapili, kuna baadhi ya wazee huwaoni tena wakija kanisani kutokana na ukweli kwamba wanaona kwamba mazingira si salama kwao kulingana na hali ya hewa iliyopo. Nchi jirani Uganda, Malawi, Zambia, Zimbabwe, tunasikia mpaka na viongozi wakubwa wameshaondoka na wakule wanatangaza kabisa. Mfano siku za karibuni Zambia tulimpoteza askofu kijana kabisa mwenye miaka 53 na alikufa kwa corona. Wenzetu kule wanatangaza, sisi Tanzania hatutangazi, lakini mazingira ni yale yale ambao wanasikia amekufa kwa kukosa pumzi.
Naam. Je, nyinyi kama Kanisa Katoliki Tanzania mmebadilisha namna mnavyofanya ibada zenu katika makanisa yenu?
Tunazingatia kwamba tulipokuwa kipindi kile, kwa mfano mwaka jana tulipokuwa na tahadhari kutokana na wizara yetu ya afya ilivyokuwa imetupatia kutunza umbali kati ya mtu na mtu, kuhakikisha watu wanaangalia usafi wa mikono yao ambao ndio inaweza ikawa inagusa sehemu mbalimbali, watu kuvaa barakoa. Kwa kiasi kikubwa kuna vingine vilikuwa vimeachwa kutokana na ujumbe kwamba Tanzania hamna barakoa.
Naam.
Ndio sababu tunapoanza kuongea hivi tunataka watu warudie zile tahadhari. Tunapofanya shughuli zetu za kukusanyika, lazima tuwe na huo umbali kati ya watu. Shughuli zitaendelea kama kawaida, kama ilivyo kwenye nchi zilizoendelea pia.
Rais Magufuli wa Tanzania amesema baadhi ya hizi chanjo ambazo watu wanapewa kudhibiti corona huenda zikawa na madhara zaidi kwa binadamu. Nyinyi mnatoa ushauri gani kuhusu chanjo kama kanisa?
Sisi kama kanisa tumemsikia Baba Mtakatifu Francis ambaye ndio kiongozi wa kanisa duniani, ameheshimu wanasayansi walichokigundua na anaomba tuwasikilize wanasayansi. Kama wao watasema hii chanjo inafaa na wanasayansi wa huku kwetu wakaridhia, ni vizuri tukafuata wataalamu wanavyotuelekeza.